Majeshi Jenerali Francis Ogolla hatimaye amezikwa nyumbani kwao babake katika eneo la Kagio, kaunti ya Kirinyaga. Rose ni mmoja wa wanajeshi walioangamia katika ajali ya ndege ya kijeshi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Familia ya Rose imemwomboleza kama msichana mtiifu, mkarimu na mchapakazi. Wakati huo familia ya marehemu Sajenti Clifford Omondi ikiendelea na mipango ya mazishi yake. Ebi Kadeni na mengi zaidi.
Siku chache tu baada ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogolla kuzikwa, familia ya Sajenti Rose Nyawira aliaga dunia kutokana na ajali hiyo ya ndege. Alizikwa hivi leo nyumbani kwa babake eneo la Kagio, kaunti ya Kirinyaga. Mamia ya marafiki pamoja na familia walijitokeza kumwaga Rose, huku kila mtu akimsifu kwa msichana mtiifu, mkarimu na mchapakazi. Rose ndiye aliyekuwa mpiga picha wa Jenerali Francis na kuaga kwake kulihuzunisha wengi, huku akiacha mtoto wake wa miaka 3.
As for us, Manot, we called her Nyawe or Rosie. And if asked to describe Rosie honestly, we will publish a novel by the title Smiling Machine, ever jovial, happy, charming, and resist, and ever charming, happy, and very charming and happy. Mention them all. Nyawira was one of the kind we'll never saw her with a sad face. Violence is something that never existed in her. All she knew was happiness, laughter, and love. Nyawira was a friend to all of us and empty and an enemy to none. Hi, Nyawira. Our hearts are broken and never to be repaired. You left a big space and we still in denial.
Kwingineko, jamii ya Sajenti Clifford Omondi inaendelea na mipango ya kuandaa mazishi ya mpendwa wao atakayezikwa tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu. Kulingana na msemaji wa familia ya Omondi, mipango ya mazishi inaendelea, akiongeza kuwa kama familia wameazimia kuleta mwili huo nyumbani kwao katika kijiji cha Ndiwa eneo la Alego Magharibi mnamo tarehe 2 Mei mwaka 2024, kisha apumzishwe tarehe 3 mwezi huo.
So far, the family is trying to do the preparations for the burial. We have our brothers and relatives of Clifford in Nairobi that visits KDF offices. So there are people, our people in Nairobi do that, but not us directly. But they tell us the communication between the employer and the family members who are based in Nairobi. So that touch is there. There are certain aspects of military practice that we are not aware, or we just hear about them. But now that day, when they come here, part of the burial will be trying to put those things in practice, depending on his rank. There is usually firing of guns. There is the idea of him being dressed in military uniform. We don't have control over that because he's one of them.
Ebi Kadinyi, Runinga ya Look Up.
Kwenye taarifa nyingine kuwa rais